Na kukaribisha mtazamaji katika makala ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Katika makala hii, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Magufuli kukutana na wananchi vijijini na mijini, kusikiliza kero zao, kutoa majibu na kuchangia shughuli za maendeleo. Makala hii ya Rais itamulika matukio ya Rais kukutana na wananchi katika kipindi cha kuanzia tarehe 29 Aprili mwaka 2018 hadi tarehe 7 Mei mwaka 2018 katika mikoa ya Dodoma, Iringa na Morogoro. Akiwa njiani kutoka mkoani Dodoma kwenda mkoani Iringa, Mheshimiwa Rais Magufuli ameendelea kujipambanua kuwa kiongozi wa watu na anayeguswa na matatizo ya watu hasa wanyonge. Ana maono na dhamira ya kuhakikisha wananchi wanapata uongozi bora unaoshughulika na matatizo yao. Mheshimiwa Rais Magufuli akaendelea kukutana na wananchi akiwa njiani tarehe 2 Mei mwaka 2018 akielekea Kilolo, ambako aliweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo. Amekutana na wananchi wa vijiji vya Kilambo na Ndiwili. Pamoja na kusikiliza kero zao na kuzijibu, Mheshimiwa Rais Magufuli akawahakikishia kuwa serikali itaanza kujenga kwa kiwango cha lami barabara ya Iringa mjini, yani kuanzia Ipogoro hadi Kilolo kwa sehemu ambazo bado hazijajengwa kwa kiwango cha lami, na pia akachangia fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule na zahanati.
Tuna changamoto kubwa sana ndani ya kata ya Magulilo, hususani ya kijiji cha Ndiwili. Tumekusanya mawe tilipu 15 kwa ajili ya zahanati, lakini wananchi tumekwama. Tumekusanya pia tofali tilipu 20, bado wananchi wa Ndiwili tunakwama. Mheshimiwa Rais, kwa nguvu zako na nguvu zetu, naomba tuunganishe kwa pamoja, naomba utusapoti Mheshimiwa Rais.
Kwa heshima yako mzee, kwa sababu hujawahi kuja huku, mimi nitawasaidia bati 100.
Lukuvi oye! Amesema ataleta bati 100
Bati 100 kwa ajili ya zahanati.
kwa ajili ya zahanati, na mimi kwa ajili ya zahanati nitawapa shilingi milioni 5.
Ndio sana.
Na mimi naomba hii milioni 5 yangu niikabidhi kabisa hapa hapa, nisije nikasahau. Hii hapa na wakabidhi kabisa. Jamani, nimeikabidhi milioni 5. Haya, asante. Haya, asante sana. Ndiwili oye! Nitaomba hii milioni 5 wasiitumie vibaya. Nitakuja siku moja hapa nifuatilie ili hospitali wa kina mama na watoto watibiwe hapa hapa. Kwa hiyo nimeona nimkabidhi, nina uhakika hawatazitumia vibaya. Kwa watoto wangu wa shule hapa ninajua nataka wasome, nitawachangia milioni 2 kama kuna madarasa yao wajenge na walimu washughulikie vizuri.
CCM mpya, Tanzania mpya. Viva vijana, viva!